Bukta yake ya kwanza, alikuwa na bukta mbili, akavua bukta moja, akavua na shati lake akazama. Akavua bukta yake ya kwanza, alikuwa na bukta mbili, akavua bukta moja, akavua na shati lake akazama. Kama dakika 5 hivi, sikajua mbona hatoki. Baadaye akaingia mbele. Umeona? Baadaye tena tukajaribu kukuta kazama tena. Tena ndio moja moja tunaje hatumuone kabisa kama dakika 10 kama dakika ngapi, nikamwambia mwenzangu tuwapigie watu simu, mbona kama huyu hatoki? Watu wakaja ndio kama hivi.
Na mlisalimiana naye alipofika?
Hatukusalimiana naye kwa kweli.
Ila mnamfahamu.
Ni jirani yetu.
Rashid Kopo almaarufu. Ili bwawa la muda mrefu.
Ndio.
Lakini kipindi hicho ili bwawa lilichimbwa, haikutegemewa kwamba kutakuwa mji kama hivi leo. Sasa hivi mji huu umekuwa mji, mwanzo lilikuwa shamba, sasa hivi imekuwa mji unapoishi watu.
Ndio.
Kwa hiyo ili bwawa kiufupi inatakiwa tuliondoke, kwa sababu litakuwa linaleta madhara kila baada ya siku. Nyumba unaziona zinazunguka ili bwawa.
Sahihi. Ndio.
Kwa vyovyote vile itakuwa inaleta madhara tu, madhara, madhara, madhara. Kwa hiyo tunachoomba ili bwawa sasa hivi lifanye nini? Liondoke.
Kidogo unajitambulisha.
Kwa jina naitwa Maki Abdalla au maarufu naitwa Mama Ali au Mama Nasi. Kwa kweli au Mama Yanga. Kwa kweli hili bwawa linatupa masikitiko makubwa kwa sababu sio mtu wa kwanza au mtu wa pili kufariki katika hili bwawa. Kwa hiyo kama serikali itaweza kutusaidia, aidha liondoke kabisa au liwekwe fence ili mtu wote asiingie, na iwe chini ya ulinzi, atakayeonekana huku anapelekwa mbele.
Tukio hii taarifa umepataje?
Nina masikitiko makubwa na ndio maana tangu niliposikia hili tukio sijatoka eneo la tukio mpaka sasa hivi. Nataka mpaka nishuhudie ndugu yetu jirani yetu anavyotolewa. Linatuuma sana kutokana na hili bwawa ndugu yangu.
Poleni sana.
Asante.
Mjumbe wa eneo hili ambao tukio limekuwa likitokea, hii ni ya tano sasa mtu anapotea. Wewe kama kiongozi unazungumza nini kwa serikali yenye mamlaka ya juu zaidi kuhusiana na bwawa hili?
Hili tukio hili na matukio mengine nilikuwa bado sijahamia. Na yalitokea nyuma kabla sijahamia. Sasa sijaelewa hawa viongozi ambao walipita wenyewe walilichukuliaje. Mimi nimekuja kushuhudia tu ambayo ni la leo na ni kama mawili ili la pili, lakini nilivyohamia wakasema kwamba kuna wengine ambao walishatokea.
Rai yako sasa, kama imekuwa hayo mengine hukuyashuhudia, lakini kwa haya mawili uliyoshuhudia, ili bwawa inasemekana ni la mtu binafsi ambaye mwenyewe pia tumezungumza naye akisema kwamba amechimba kwa ajili ya kulishia mifugo, lakini imekuwa likipoteza uhai wa watu. Kama kiongozi unatamani nini kifanyike?
Kwa sababu yeye nadhani alichimba mabwawa yalikuwa ni matatu. Lakini katika mabwawa matatu limebaki moja. Kwa hiyo yeye nia yake nadhani alichimba kwa ajili ya kufugia samaki. Ndio ilikuwa nia yake.
Mtazamaji wa Global TV Online, ni kama ambavyo tunaona mwili wa marehemu ukiwa umekwisha patikana, uko ndani ya gari hili kwa ajili ya kuelekea katika kituo cha polisi ili kuweza kupata taratibu nyingine zikiwa zinaendelea, na tayari familia imekwisha jiridhisha kwamba ndugu yao alikuwa katika eneo hili. Basi sisi Global TV Online tutaweza kufuatilia kwa karibu tuone namna ambavyo kinachoendelea.
Naomba watoto waje. Naombeni kawalete watoto waje waje hapa. Waje waliaga nini huko shuleni na walimu wao waliagwa nini? Sijui baba, sijui. Sijui, sijui. Sijui talika. Sijui talika, talika baba. Mama, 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 mama. Oh! Ngomano use dunia kondile na mwana wako. Umukuyo aele. Aeliena. Afwile mululenga. Anyanywa dawa. Ameenda kwenye maji. Amekunywa maji. Oh, wananchi. Machimbo wamekusanyika. Wanamtaka baba Ibu, wamesema.
Machimbo alimuona, ila mtu alimuona jamani, mwenzenu Baba Ayubu alimuona, alimuona, alimuona leo. Mimi nimemkaa naye salama, anasema naenda kuhangaika kutafuta kibarua, kibarua hicho ndio umerudi.